Sasa nina karatasi 4, nataka nizigawe mapema kabla sijaanza somo la leo. Sasa ili kuweka wepesi wa namna ya kuzikusanya siku ya kesho, ninaomba wanaume watano kutoka kwaya ya Kinyerezi waliooa waje hapa mbele haraka. Na ile kwaya yetu nyingine ni kwaya gani hii ambayo kesho watakuwepo? Lakini kwaya nyingine iliyopo ambayo kesho watakuwepo ni kwaya gani? Hakuna. Wanaume watano wa kwaya ya Kinyerezi waliooa. Kama hakuna tujue moja, tuanze kutangaza hapa. Waje haraka. Alafu ninaomba mkono wangu huu hapa wa kulia, nipate pia wanaume watano ambao wameoa wa kujitolea upande huu hapa, ambao kesho unasema nitakuwepo kesho, upande huu hapa. Upande huu hapa wanaojitolea. Upande waliokaa Bihudi, namaanisha hivyo. Sasa nikisema hivyo ndio watanielewa. Hakuna hata mmoja. Abihudi amejiongeza, maana nilikuwa nataka kujiuliza na wewe. Haya, waje wengine wa kujitolea. Siwaulizi maswali, nawapa tu kazi. Chagueni kiongozi wenu hapo kwamba atakuwa ni nani. Njoni tu hapa. Naomba upande huu hapa wanaume pia watano ambao kesho watakuwepo upande huu hapa. Wasipotosha hapa wako wawili, wako watatu. Alafu mbona kama wainjilisti wote au imetokea tu bahati hivi? Haya. Upande huu hapa. Upande huu wa katikati hapa. Waliooa hakuna. Yaani hapa hakuna. Upande huu hapa kwenye kwa yenye majoho, hii kwa yetu hii hapa. Upande huu hapa ambao kesho watakuwepo. Waje hapa. Ambao wameshaoa tayari. Asante sana. Wengine sijaona bado hajatosha. Naomba tufanye haraka maana mpaka dakika hii dakika zangu tatu zimeondoka. Chagueni kiongozi. Nikiona idadi inapungua ninaunganisha makundi. Njoo upande huu. Sasa tuangalie pia umri, tuchanganye changanye. Ninaomba awepo mzee mmoja hapa, hapa tayari kuna mzee. Kwa hiyo mmoja wa hapa atoke aje upande huu. Ili mzee wangu huyu aingie hapa. Wewe ingia hapa hivi. Kwenye kundi hili hapa. Haya. Hebu tuhesabu namba kuanzia hapo, tuko wangapi? Tuigawe tupate makundi matatu au manne. Waliosoma hisabati. Makundi watu wangapi? Wanne wanne? Haya, jitengeni wanne wanne. Wanne wanne tutakuwa na makundi mangapi? Matatu. Niko sawa sawa? Mimi hisabati sijui, ila hesabu hainipigi chenga. Kwa hiyo haya, sasa kama ni hivyo ina maana bakia na karatasi moja. Hebu jigaweni basi wanne wanne tuone. Bagueni wanne wanne tu. Jibague tu wanne wanne. Tuone ni nani ambaye. Asante sana. Hawa na karatasi, hawa hawana. Sasa ninawaomba mrudi, mtajua wenyewe mtakutana lini. Lakini kesho wakati naanza kipindi nahitaji mmoja mmoja atakuja hapa mbele. Mkaorodheshe mambo ambayo mwanamke akiyafanya ni utovu wa nidhamu kwenye ndoa. Kwa hiyo kesho mimi nitawaita hapa. Kwa heri mwalimu. Nasikia mama mmoja yuko anasema hapo umetuweza. Na bado ndio tunaanza. Ngoja wakaandike wenyewe. Kesho wanaleta majibu hapa. Wenyewe kesho tupate majibu hapa. Moja ya njia nzuri za utafiti wa namna hii katika sayansi jamii ni kuwashtukiza watu hivi wasijiandae. Kwa hiyo wataenda watatuletea majibu, mtasikiliza wenyewe vinavyofanana na vinavyotofautiana. Jana tumeangalia maneno haya, tuliangalia jinsi ambavyo ni jana na leo tunajikita zaidi katika namna ambavyo mwanamume anatakiwa kufanyiwa Na tukasema hii ni kwa ajili ya wanawake peke yao, wanajua sayansi ya kiume jinsi ilivyo. Kwa jana tuligusa baadhi ya mambo, tukamuona Esther alivyo, tukamuona Vashti alivyo, na wale ambao mnasoma kitabu cha Esther vizuri, Esther alifundwa, alitengenezwa vizuri. Kulikuwa na mwanamama ambaye ingekuwa leo kwenye Kiswahili hamtanielewa vibaya, ningesema alikuwa na kungwi wake. Kumbe nimesema, nilikuwa nataka nisiseme hivi. Alikuwa na kungwi wa kwake ambaye alimuandaa vizuri. Sasa twende tuone sayansi inasemaje sasa vizuri kuhusiana na mambo kama haya. Biblia imeweka bayana hivi vitu. Ni ile tu kwamba wakati fulani tunadhani ya kwamba huenda hivi vitu ni vipya, lakini sio vipya. Sio vipya. Kwa mfano, Waefeso 5:22, wanaoangalia kwenye PowerPoint hawataiona hii. Anasema wake wawatii waume zao kama kumtii Bwana. Ni statement moja tu na fungu limeisha. Kwa nini aseme hivi? Ni kwa sababu kuna tofauti kubwa jinsi tunavyofikiri mambo na tunavyochukulia. Akina mama mnaofuatilia kwa njia ya television na mlioko hapa, kesho mtasikia majibu yao wanaume wakiyaleta hapa. Watataja vitu ambavyo hata hamkudhani kwamba ni kero kwao, ambavyo mlifikiri ni vya kawaida kabisa, lakini kumbe vimetibua ndoa nyingi sana. Sasa niliwaambieni mnapoishi pamoja ndipo mnaweza kuanza kujua uhalisia wa tofauti zetu za kimaumbile. Utaanza kuziona. Moja wapo ya malalamisho ambayo tuliyanukuu kisayansi ni haya. Wanaume mara nyingi wanalalamika, wanasema anafanya jambo dogo kuwa kubwa, anaongea kupita kiasi, anazira ovyo, na anacholalamikia hakina mashiko. Lakini mwanamke ukimuuliza, unajua unachokilalamikia hakina mashiko, anasema basi huyu haoni hisia zangu. Na wakati mwanamume anapowaza mambo ya kuachana au talaka, ukimuuliza mwanaume ni kitu gani kinakufanya unamkimbia mke wako, sababu kubwa ni ipi? Watakutajia baadhi ya mambo, lakini mojawapo ni hili ambalo wanaume wengi wamesema, nao wanasema hivi, haijalishi nifanye nini, huyu mwanamke hatambui. Wengi ndio wanavyolalamika wanaume. Wanasema utafanya utakachokifanya, lakini atalalamika tu. Kwa hiyo najiona kama vile sifanyi chochote. Wanaume kwa maisha yao ya akili wanapenda kuscore point, wanakwenda kujipatia point, wanapenda kujishindia tuzo. Kwa hiyo anapogundua amekufurahisha, anajipongeza moyoni. Haleluya. Anapoona kuna kitu amefanya kimefika pale kwenyewe, mwanamume anasema hapa nipata pointi moja. Ubaya wa wanaume mwingine ni huu, anapoona amefanya kitu alafu hujamtambua, morali ya kufanya kizuri inashuka. Kwa hiyo migogoro mingi ya ndoa nimewaambieni ni mkusanyiko wa mambo ambayo yalikuwepo. Sasa anaposema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana, ni kitu gani kinafanyika hapa? Sikiliza utafiti wa kisayansi. Chuo kikuu cha Pennsylvania kilitumia vipimo vya uchunguzi wa ubongo na kuonyesha kwamba wakati ubongo wa mwanaume uko katika hali ya kupumzika, sikiliza vizuri, yaani ukiona mwanaume amekaa hivi amepumzika hivi, amekaa ametulia kabisa, walichunguza kwenye ubongo, angalau 70% ya shughuli zake za umeme huzima. Yaani ubongo wako huo una umeme wake, una shughuli zinafanyika. Naomba nitoe mfano kwa lugha ya kawaida, sio ya kitaalamu. Ni sawa na nyumba yenye taa 28 na zote zina switch. Mnaposema tuzime taa tulale, kwa hiyo kama ni taa 10, tuseme taa 10, kuna taa 10. Mwanamume akisema tuzime taa tulale, atazima taa 7, anaacha taa ngapi? 3 kwenye ubongo wake. Kama umenielewa nipungie mkono. Njoo usikie mwanamke akiwa amepumzika sasa. Wameanza kucheka hata kabla sijasoma uchunguzi, maana wanajijua. Uchunguzi wa ubongo wa wanawake ulionyesha hivi: 90% ya shughuli ilikuwa inaendelea wakati akiwa amepumzika, yani wakati wa hali hiyo hiyo, ikithibitisha kwamba wanawake wanapokea na kuchambua taarifa kutoka kwa mazingira yao kila wakati. Yani kama kuna taa 10, mwanamke alizima taa ngapi? Moja. Sasa kwa vile leo siongelee habari ya namna mwanamume anapaswa kuishi na mwanamke, nachombeza tu hii uweze kuifahamu.
Mwanamke yeyote unapomwona, ukimwona yuko kitandani amelala, ameshapika chai ya kesho na vitafunwa na idadi ya watu anajua atakula wangapi, alishamaliza hilo zoezi. Yaani kesho anakamilisha zoezi tu. Unamkuta amefumba macho hivi, hajafumba macho hapo anawaza vitumbua vitatu, alafu watoto wako 7. Suzi usipomuwahi ananyang'anya wenzake. Akina mama nawasingizia. Si ndio hivyo jamani eh? Kwa unakuta mpaka kesho akiamka ashamuwahi Suzi, maana anamjua. Au kuna Suzi hapa jamani? Ya samahani Suzi. Wanaelewa kabisa. Usiku mzima ameshafanya kila kitu kabisa. Sikia hii. Jicho ni sehemu ya ubongo ambayo ipo nje ya fuvu. Usikilize vizuri, ndio maana usichezee macho yako kabisa. Yaani ukiona jicho ujue tu ni sehemu ya ubongo iliyo nje. Tuko sawa sawa eh? Sikia utafiti huu. Retina iliyo nyuma ya mboni ya jicho ina takriban seli milioni 130 zenye umbo la fimbo zinazojulikana kama photoreceptors. Hapa ndipo dokta amenizidi kutafsiri kwenye Kiswahili. Mimi nimeikosa Kiswahili chake. Tuite hivyo photoreceptors au ni kipokea picha eh? Haya, tuite kipokea picha. Sasa sikia hii. Kwa ajili ya kushughulikia rangi nyeusi na nyeupe, na seli milioni 7 zenye umbo la koni kwa ajili ya kushughulikia rangi. Sasa sikiliza. Chromosome ya X hutoa hizi seli za rangi. Wanawake wana chromosome 2 za X ambazo zinawapa aina mbalimbali zaidi ya viona picha, hizo cones, kuliko wanaume. Na tofauti hii inaonekana katika jinsi wanawake wanavyoelezea rangi kwa undani. Mwanaume anatumia maelezo ya rangi ya msingi, hana vikorokoro vingi. Mfano, wanaume wanatambua rangi zifuatazo: nyekundu, bluu, kijani, nyeupe. Mwisho wa kunukuu. Mwanamke, kijani kibichi, jani la mgomba. Unaona hiyo eh? Sisi tunajua nyekundu, piu, mwisho wa kunukuu. Wao damu ya mzee. Kwa hiyo kuna saa unakuta mume wako akikwambia rangi fulani, alafu unamuuliza niletee kitambaa cha rangi fulani, akileta tofauti, msigombane, hajaumbwa kupambanua rangi kama wewe. Kwa ule mgogoro mwachane nao kabisa. Nilimtuma kitenge cha rangi hii akaniletea hii, unamuonea. Wewe una X mbili, ndio iliyofanya ukazaliwa wewe kuwa mwanamke. Yeye ana X moja na Y moja. Ana uwezo wa kuona usiku zaidi kuliko wewe. Ndio sababu kama wote ni madereva kwenye nyumba, mkawa na safari ya usiku, mpe mwanaume aendeshe usiku, ndio kazi yake hiyo. Maana wao ni wawindaji kwa asili. Yaani babu zetu walikuwa wawindaji. Kwa hiyo lazima usiku angalie, akiona kitu kinatikisika hivi anaangalia. Yaani hata hapa nikawatoa hapa sasa hivi, nikawa kuna kitu pale juu kwenye mti, nikaweka mvulana na msichana, nikamwambia angalia pale juu kabisa kuna nini. Msichana atahangaika, anakuambia naona mti, lakini mwanaume atakwambia kuna nyoka kwa ule umbali, kwa sababu anafundishwa kuiona hatari. Lakini cha ajabu ni hiki, mwanamke akiwa karibu kabisa anaweza kuona hata kanyuzi kamoja kako kwenye shati, lakini mwanaume haoni. Kwa hiyo usije ukashangaa usema, yani umetoka chumbani na uzi, haoni. Ila ukija kwenye kuendesha, mwanamke anaweza akagonga mti akiendesha gari. Yaani ukimuuliza hivi ilikuwa kuwaje? Nimeshangaa gari limeenda tu huko. Hakuna kitu kama gari kuenda huko. Hicho kitu hakipo kabisa. Sikia hii. Tabia za kawaida za wanaume. Ni kawaida kwa wanaume, wanajitahidi kila mara kuthibitisha uwezo wao na kukuza nguvu na ujuzi wao. Hiyo ni kawaida. Ukiwakuta wamekaa wenyewe wanaongea, nenda kwenye vijiwe walivyokaa wanaume, huwezi kukuta wanaume wanajadili watu, ni mara chache sana. Yaani wako pale wanajadiliana, leo Yaani unajua ile nguo alivyovaa haipelekani kabisa. Wanaume huwa hawaongeaji hivyo vitu, ila wadada wao watakagua mtu alivyovaa, viatu vyake, watakagua sketi yake ilikuwaje, rangi na mechi pamoja sio na nini, watakagua nywele zake, watakagua kila kitu. Wao wanakaguana. Wanaume wao wanapenda kushindania ujuzi. Kwa hiyo maana mara nyingi wakiwa pamoja waone wakibishania mpira, wote ni makocha. Wote. Lazima aonyeshe kwamba anajua vizuri, anakuambia wamechemka. Namba 3 angemweka nani? Yani waone wakiangalia mpira, mpira unapigwa ametulia, anakuambia wanashika vichwa wanaume. Goli la wazi kabisa. Sasa wewe mwambie hakuna tabu, vaa jezi twende. Kwa hiyo wao wanaongelea vitu vikubwa, hivyo ndivyo walivyo. Wanaume wakikaa wanapenda kuongelea habari ya majumba makubwa. Usimshangae mwanamume akipita barabarani akaona nyumba nzuri akashusha kioo, anasema wow, iko vizuri. Ila mwanamke bustani nzuri ya maua. Yaani mwanaume yeye bustani anajiuliza bustani inanisaidia nini? Nyumba ndio ya maana hapa. Hivyo ndivyo walivyo. Wanaume watabishania magari, wao ndivyo walivyo. Kwenye mitandao sema gari fulani bwana, ile gari super, liko vizuri. Hayo ndio vitu vyao wanaongelea hivyo, wameumbwa hivyo. Hisia zao za kujitambua zinajengwa kupitia uwezo wao wa kupata matokeo. Kama kuna kitu kinampa msongo mwanamume ni pale anapofanya kitu asione matokeo, anaumia kabisa. Sasa dada yangu nisikilize hapa, ukitaka umuondolee mwanamume msongo, yule mme wako, mpongeze kwa vitu vidogo vidogo. Yaani ukimwona tu ametulia namna hii amekaa, acha stori za kumuuliza una shida gani, nini kinakusumbua. Yaani hivyo ndo unamuongezea stress, maana huwa hawasemagi. Nenda tuka karibu naye, baba fulani, njoo nikwambie kitu. Ana msongo wake, anataka kuniambia nini huyu? Mwambie leo kuna kitu nataka nikwambie. Nini? Unajua nimekaa nimekutazama, nimegundua Mungu amenipa bahati kubwa kuwa na mwanaume kama wewe. Kule ndani umesikia wanaume huko amen amen. Yaani kule ndani kwenye ubongo wake ana kamzigo, anasikia kama kametuliwa. Po. Usimpe sifa za uongo, atakudharau. Mwambie ukweli, tafuta kitu kizuri, mwambie unajua ninaona maisha yetu ya kiuchumi yalivyo, lakini bado unahangaika kutafuta ada za watoto. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa kunipa mwanaume kama wewe ambaye anajua kulea watoto wake na kuleta vitu. Sasa mume wangu, leo nimeamua jambo moja tu, piga magoti nikuombee. Nashangaa ndume inashuka kwenye magoti ti. Alafu kwenye ombi lako mwambie, Baba Mungu wa mbinguni, mbariki huyu mwanaume, nina bahati kuwa naye. Ila unamuongezea matatizo. Mbona umekaa tu? Wanawake katika makosa mnayofanya huwa mnadhani mwanamume kwa kumchallenge ndipo atafanya kazi zaidi, ndipo unamshusha zaidi. Mnitazame, angalieni mikono yangu vizuri, mmenielewa? Ikatokea, acha habari sasa. Sasa nini wewe? Mtie moyo. Haleluya. Ameenda kuuza leo, amekuja na zero. Simenielewa eh? Au ameenda kuuza leo, amekuja na hela ya chini. Acha kumwambia hivi, katika wanaume nawe umeshindwa kulipia mtoto hata hela ya daftari. Huwa wana tabia kukumbusha, anasema yote ninayohangaika, ninalipa hela zote hizi, ninalipa kodi ya nyumba, ninahakikisha wanaenda hospitali vizuri, ni zero. Ni wanaume walivyo. Tafuta sehemu ya kumpongeza, hata kama mnaishi nyumba ya kupanga. Usije ukamwambia hivi, watoto tunakaribia kupata wajukuu, tunaishi nyumba ya kupanga, hivi wanaume wenzako nao wanafanyaga hivi. Utamuonyesha umemlinganisha na nani. Mtie moyo. Haleluya. Kama kuna watu ambao ni wakuhurumiwa ni wanaume. Waoneni hivi walivyo, wana mambo yao, hawapendi kushirikiana na mtu, wanafight wenyewe.
Ndio maana wanaongoza kwa kuwa na stroke, kwa sababu anapambana mwenyewe. Niliwaambieni juzi hapa, wana mikopo hapa hamuijui. Akisikia pikipiki tuko, unashangaa jamaa ameshtuka. Mbona huyu anashtuka? Hasa wewe unawaza vitu vingine, kumbe mwenzako anashtuka, kuna jamaa anamdai na ana boda kama hiyo. Sikiliza hapa. Wanapenda taarifa za habari. Ndio maana wengi wako kwenye television. Wanapenda masuala ya hali ya hewa. Wanapenda michezo. Hawajali kabisa hadithi za mapenzi, vitabu vya mapenzi na movie za mapenzi. Ni mara chache kumkuta mwanamume anafuatilia tamthilia ya mapenzi. Eti amekaa hivi anaangalia watu wanapigana busu. Mwanaume afanyagi hivyo vitu hivi. Au mkuta ameshika novo anasoma novo ya mapenzi. Mwanaume inakusaidia nini? Hawaangaliagi hivyo vitu. Sio vitu vyao kabisa. Wanavutiwa zaidi na vitu na mambo kuliko watu na hisia. Wanaume wanashughulika zaidi na vitu vinavyoweza kuwasaidia kuonyesha nguvu kwa kuleta matokeo na kufikia malengo yao. Kumpa mwanamume ushauri bila kukuomba ni kudhani kwamba hajui cha kufanya na hawezi kufanya mwenyewe, atakupinga tu. Umesikia hiyo amen imetokea wapi? Kwa sababu najua mpaka sasa hivi ninavyoongea hivi wanaume wameelewa, ila wanawake bado area zina search. Hivi anamaanisha nini hapo? Ila walengwa wameidaka. Pup! Nakupa mfano. Ni kosa la jinai. Mume wako yuko anafanya kazi, unamfuata unamwambia hapo hapo sio penyewe. Atakwambia ondoka eneo la tukio. Lakini anajisikia vizuri kama amekwama mwenyewe. Alafu mama fulani njoo, naomba unishikie hapo. Ukiona amekuamini na amekuita, fanya kwa uaminifu. Ni kosa la jinai, ameharibu. Alafu unakuja hapo unatazama, nilijua. Yaani nilipita hapa nikakuangalia, nikasema ngoja nikuache. Unapohitaji kumuelimisha kama kuna kitu amekosea, umeona kabisa amechemka kitu, unakuja pale, anza na kitu alichofanya vizuri. Anatengeneza bustani, kuna mahali amefanya vibaya, wewe umekuta pale kabisa ameshavuruga kabisa, anahitaji msaada wako. Ukija tu kutazama tap, unaambia aisee, hapo umefanya vizuri sana. Ili jiwe ulivyolipangilia hivi super kabisa, na hapa safi kabisa, na hapa sikujua unaweza bustani kiasi hiki. Utamsikia tu anakuambia hapa ndio pamenichanganya kidogo, hivi huwa tunawekaje hapa? Automatic. Ndivyo walivyo. Hivi akina mama nyie ambao inategemea watoto gani umetanguliza katika kulea. Inategemea. Umelea mdogo wako, umelea watoto wako wewe mwenyewe, watoto wa ndugu, kuna hiki ambacho huenda umekigundua. Umegundua vivulana kuna saa vikifika havitaki kuvalishwa viatu. Naongea na watu wana binadamu. Yaani chenyewe tu kinakwambia nitavaa mwenyewe. Unakishika mkono sehemu ya kupanda kinagoma. Napanda mwenyewe. Na kinajikaza kweli kinapanda. Msikafokee. Kitendo cha kumfokea mtoto kila saa, wewe huwezi, wewe huwezi, unamwekea kitu kibaya, maana ule wakati ndipo homoni zake za kiume zinaanza kufanya kazi, hasa testosterone. Ndio inamfanya mwanaume awe jasiri, ajisikie kuingilia mambo na kupambana na matukio. Muache avae viatu hivyo hivyo aharibu, muache. Ndiyo inavyotakiwa hivyo hivyo. Acha ajaribu, ashindwe yeye mwenyewe, alafu atahitaji msaada yeye mwenyewe. Huu ndio wakati wa kujaribu. Kuna saa vivulana automatic vinakuwa vibishi. Kuja nielewa. Mwanamume ambaye sio mbishi wa wastani, sio mbishi, ana matatizo hapa. Yaani mwanamume yeyote, hiyo tunaita ni tabia za kiume, masculine behavior. Mojawapo ni kusema no.
Maana ni leader, ni kiongozi. Nyie mna kiongozi kila kitu sawa. Tule wali wiki nzima, sawa mama. Maziwa tu hapa ni maziwa kuanzia asubuhi hadi jioni, sawa. Twende tukalale hoteli ambayo tunalipa shilingi 60,000 kwa usiku mmoja, sawa. Kuna ya laki baba, sawa, twende. Vitoto vya kiume ule ubishi ni namna ambavyo Mungu amewaumba hivyo ili kufanyia mazoezi ile hali yake ya kuwa mwanamume. Haleluya. Ndivyo walivyo. Hata hivyo, kama kweli anahitaji msaada, basi ni ishara ya hekima kuupata. Katika hali hii atamtafuta mtu anayemheshimu kisha azungumze naye kuhusu tatizo lake. Mara chache sana utakuta mwanamume anatafuta msaada kwa mtu yeyote. Atahangaika, atapambana mwenyewe, akikwama kuna watu wake kwenye akili anawaheshimu. Huyo ndiye atamtafuta. Atampigia simu, alo, kuna kitu kimetokea hapa na hapa, nahitaji msaada wako. Na akija kukujibu, hawezi kuambia ametoa kwa mtu fulani. Ndume itakwambia kabisa kwamba imefanya uchunguzi. Na ndivyo alivyo. Anajisikia vizuri endapo atatambua uwezo wake umeleta suluhisho kwa mke wake au mtu fulani. Hey, hii isikie vizuri. Kila mtu ana namna yake ya kumtia nguvu. Mwanamume yeyote, nimewambia habari ile ya kuscore tabia, anajiwekea point yeye mwenyewe. Anapogundua kwamba ameleta majibu kwa mke wake kuhusu tatizo lolote, nguvu zake zinaongezeka zaidi na anafikiri zaidi. Ndivyo walivyo. Kwa hiyo ukihitaji afanye jambo, dada yangu unisikilize, acha kumwamrisha, ila mpelekee kama tatizo atatue. Kwa badala ya kumwambia si utafute fundi, umesikia hayo maneno hayo eh? Si utafute fundi azibe hapa, umemtuma. Utashangaa pako hivyo hivyo na mvua inanyesha na anapita na anapaona, na utamuuliza hivi hupaoni hapo juu? Anakwambia mambo mengi. Yaani hapa nataka kuonyeshe kwamba mimi ni mwamba. Sio sahihi kiukweli, sijasema ni sawa, lakini tumia mbinu ifuatayo. Badala ya kumwambia tafuta fundi atengeneze hapa, mtengenezee hayo mazingira yawe ni tatizo ambalo yeye ndiye anayetafuta majibu. Utafanyaje? Kwa mfano, naangalia pale baba fulani, yaani nikiangalia hapa juu kichwa kinauma, sijui nifanyeje, nachanganyikiwa. Sikia majibu ya kiume, nitakutafutia fundi aje arekebisha. Umeleta kama tatizo. Ndivyo walivyoumbwa, wako hivyo. Wanaume wana uwezo mdogo wa kutambua hisia za wengine. Kwa hiyo msitulaumu. Msitulaumu. Uwezo wetu wa kutambua hisia za mtu mwingine ni ndogo. Tuko chini kabisa kimaumbile. Sisi area zetu hazikamati hisia za mtu. Ndiyo sababu kosa ambalo wanawake wanafanya ni hivi. Ana hisia zake, anahitaji aonyeshe kwa vituko. Yaani unanuna, nasubiria leo ataniuliza kwamba kuna nini, hakuulizi. Wewe umekuja tu hapo huko tu. Yeye akikuangalia anasema ana mambo yake yanaendelea hapo, ngoja na mimi niendelee na ya kwangu. Sasa huku mwanamke anawaza, hivi haoni? Hivi mmegundua kwamba mtoto anaweza akawa na shida, amekaa hapo ametulia, lakini ana shida fulani, mtoto mdogo. Baba hajui. Ila mama akija tu anatazama anakuambia huyu amejisaidia. Hii style yake anavyohangaika huyu amefanya nini? Mwanaume anakuambia umejuaje? Yaani mama yeye anaweza kuangalia hisia hivi akajua. Sasa utakavyojidai kwamba upo kwenye mudi fulani, uko hivi ili aweze kutambua, anasema hanitambui nikiwa nina uchungu. Huwa hawako hivyo. Kwa hiyo ni vizuri ukamwambia leo sijisikii vizuri. Ukimwambia tu tap, maana ameumbwa kutatua tatizo. Tayari akili yake inasema nifanyeje ili awe na furaha. Haleluya. Ndivyo walivyo hao. Kwa asili Ni walinda maeneo yao, wanalinda territory, maeneo. Ni walinzi, niliwaambia ni askari. Automatic akina mama mtakuwa ni mashahidi. Tafadhali sana, hii sentence ninayokwenda kusema usije ukafikiri kwamba nimechungulia kule nikaona kule nyumbani kwenu. Kwa kawaida mnapoweka kitanda chenu pale chumbani na mkaamua kwa kitanda chenu kiko hapo na mlango uko hapa, kwa kawaida mwanamume analala upande ambao mlango unaelekea. Hata humwambii. Unakuta tumejipanga, yeye anakuambia lala huko. Hata ukimuuliza kwa nini, na yeye hajui, ila ameumbwa hivyo kumlinda mwanamke. Ukikuta, ngoja niishie hapo. I say, hii ni hatari kabisa. Anakuambia we lala huku, mimi nilale huku. Tamkalisha vikao. Kwenye hoteli, restaurant, mwanaume anapohitaji kukaa, wanakula chakula. Siku zote nenda ukachunguze tu. Kama mlango, viti vimepangwa, lakini mlango wa kuingilia huko huku, hutakuta mwanamume amelala, amekaa, amegeuzia mgongo kwenye mlango. Never. Hiyo kitu iko ndani yao. Utamkuta ataenda ataangalia sehemu ya kukaa, ataangalia, ataangalia, baadaye atageuka pozi ambayo anaona mlango. Ni askari. Ili kinachotokea akione kwanza. Ukikuta wa kwako, hey. Jana niliwaambieni mwanamume yeye anaweza kushtushwa na sauti ya kitu, kishindo cha nje kuliko mtoto anayelia. Utafiti wote uliopo nakubaliana, ubongo wa wanaume ni maalum, umegawanyika. Ubongo wa kiume umewekwa kuzingatia kazi moja maalum kwa wakati mmoja, na wengi wanaume wanakiri kuwa wanaweza kufanya kitu kimoja kwa wakati mmoja. Ni kawaida kumkuta mwanamume anapiga mswaki alafu unamuongelesha, ni kawaida kukuta amejidondoshea dawa au mate kwenye nguo. Kawaida. Usije ukasema hivi haoni, wewe ndiye umemchanganya. Na ukitaka ujue ana hizo tabia za kiume kabisa, anapiga mswaki, wana tabia ya kusogea kwenda kwenye sinki. Kama ipo kwenye sinki, utakuta mwanaume akipiga mswaki wake anainama namna hii, yuko hapo makini, maana anataka afanye kazi hiyo moja tu. Ukimwambia jambo usimchanganyie matukio mengi kwa wakati mmoja, unachanganya ubongo wake. Kama umeenda kwa hoja ya sabuni, kaongelea habari ya sabuni, muimalize. Mkimaliza leta nyingine. Sio sabuni imeisha, nguo za mtoto zimetoboka, alafu baba mwenye nyumba alinipigia simu. Ubongo wa kiume unapata moto. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa neema yako. Tusaidie katika kutambua tofauti hizi, ndoa ziwe ni sehemu ya furaha na amani. Tubariki wote, ukatutumie tena kila mmoja. Lakini bado ninaomba kwa ajili ya ndoa fulani ambayo huenda inapitia magumu, hata wanakaribia kuachana, ingilia kati, waunganishe tena. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.